Futa hii. Air freight au sea freight? Kama na wewe unajiuliza swali hili pindi unapofanya manunuzi kutoka China, basi leo tutaelezea tofauti zake na uamuzi gani sahihi wa kibiashara ufanye pindi unapofanya manunuzi. Air freight, hii ni usafirishaji kwa njia ya anga. Hii ni kwa haraka zaidi na hufika ndani ya muda mchache. Usafiri wake unafaa zaidi kwa mizigo yenye thamani kubwa, mizigo myepesi na mizigo ambayo inahitaji kufika kwa haraka zaidi. Inafaa kwa mteja yule ambaye anahitaji mzigo wake ufike kwa haraka Tanzania, au kwa mzigo ambao ni mwepesi, au kwa mzigo ambao ina thamani kubwa, au kunafaa zaidi kwa wateja wanaoagiza sample kutoka viwandani au kwa masupplier kutoka China kuja Tanzania kwa ajili ya kuweka oda kubwa. Sea freight, hii ni usafirishaji kwa njia ya maji. Hii huchukua muda mrefu lakini gharama zake ni nafuu zaidi. Hii inafaa kwa wateja ambao wameagiza mizigo mikubwa, wale walioweka back order viwandani, wameweka oda kubwa, full container, nusu container, au kwa wateja ambao hawana haraka na mizigo yao. Unaweza kuwa umeagiza mzigo ni mdogo, lakini una pressure kupata mzigo wako kwa haraka, unaweza ukatumia sea freight. Uamuzi sahihi kwa wafanyabiashara kati ya sea freight na air freight. Hakuna ambao ni nafuu na hakuna ambao ni gharama. Hakuna ambao ni ya haraka au hakuna ambao inafika kwa kuchelewa. Inategemea na nature ya bidhaa yako unayochukua. Kwa mfano, unaagiza mzigo ambao ni mzito lakini ni mdogo, safirisha kwa njia ya maji. Safirisha kwa njia ya maji. Haufai kwenye usafirishaji kwa njia ya anga. Lakini kama unasafirisha mzigo ambao ni mkubwa lakini ni mwepesi, hiyo haijalishi, safirisha kwa njia ya anga, kwa sababu ukiwa ni mwepesi ni gharama nafuu zaidi kuliko mzigo ukiwa mkubwa. Na kwa mfano unasafirisha mzigo wenye thamani kubwa zaidi, safirisha kwa njia ya anga, kwa sababu usalama wake ni mkubwa zaidi kuliko kwenye meli. Na kama unasafirisha bidhaa ambayo ni kama tulivyotoka kuongea mwanzoni, sample kutoka viwandani, safirisha kwa njia ya anga. Lakini pia kwenye cost issue, gharama ya ndege ni gharama yake iko juu zaidi, lakini mzigo wako unafika kwa haraka zaidi. Na kwa njia ya maji gharama yake iko nafuu zaidi, lakini mzigo unafika kwa kuchelewa. Kwa hiyo inabidi uangalie nature ya bidhaa ambayo unaagiza au unaotaka kusafirisha, ndio ufanye uamuzi sahihi wa mzigo wako usafirishe kwa njia gani. Kama wewe mfanyabiashara na haujui ni njia gani sahihi kwa mzigo wako kusafirisha kwa njia ya maji au ya ndege, karibu Masha Global Link Company Limited, tutakushauri ni njia gani sahihi utumie kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako na tutakuletea mzigo wako mpaka Tanzania. Karibuni sana MGL Africa, adios muchachos.